Hello guys, in this video let's discuss kuhusu pilipili ndefu ama cayenne pepper, moja kati ya mimea ambayo ni muhimu sana katika maisha yako ya kila siku, na pengine ni mimea ambayo haitakiwi kukosa kwenye ile first aid kit, kwenye sanduku lako la huduma ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Pilipili ndefu, main component au kemikali kuu ndani yake inaitwa capsaicin. Capsaicin, lakini pia kuna kemikali inaitwa capsacidin. Zote hizi kwa pamoja ni analgesics, ni kemikali zenye ufanisi wa hali ya juu katika kuzuia tatizo la nerves pain, maumivu ya nerves, ama zina block ile communication ya nerves na kufanya pilipili kuwa ni main herbal treatment ama herbal approach kwa watu wote wanaosumbuliwa na matatizo yanayotokana na itilafu katika mfumo wa nerves ama neuropathy ama ambayo hasa huwapata watu wenye matatizo ya kisukari, lakini pia kuna wale ambao wanapata ajali ambazo zinaathiri hadi mfumo wa fahamu. Dalili kuu ya kuonyesha kwamba una hii changamoto ya ni matatizo katika nerve system ni maumivu ya kufanana na moto, kuwaka moto, lakini pia mwili kufa ganzi au ncha za mwili wako kama vile vidole na miguu kufa ganzi ama kuwaka moto ni ishara mojawapo ya kuwa una matatizo ya mfumo wa nerves ama mfumo wa fahamu. Na moja kati ya herbal medicine ama tiba asili zenye ufanisi wa hali ya juu ni capsaicin ambayo inapatikana kwa kiwango kikubwa sana kwenye pilipili ndefu ama cayenne pepper. Kwa hiyo unaweza ukatumia pilipili ndefu, mafuta ya pilipili ndefu ni bora zaidi, ingawa unaweza ukaiponda pilipili ndefu yenyewe ikiwa fresh na then ukapaka. So utaweza kuhimili ule muwasho. Inaweza ikawa ni challenge hasa kama una michubuko katika ngozi yako, kwa sababu kama una michubuko, ile pilipili ikigusa ile michubuko unaweza ukapata ile cha moto, wanasema utakipata cha moto, inaweza ikakuletea shida kubwa sana, kuwasha na maumivu, pengine inaweza ikakuletea shida ambayo huwezi ukaivumilia. Lakini all in all, kama hauna damage yoyote kwenye ngozi yako, kwa maana ya kwamba michubuko au vidonda, basi matumizi ya pilipili ndefu ni moja kati ya approach nzuri sana kama una changamoto. Mbali na kukusaidia na haya matatizo ya nerve system ama miguu kuwaka moto na kufa ganzi, labda mikono na maeneo mengine ya mwili, vile vile pilipili ndefu inaweza ikakusaidia kama una matatizo ya maumivu ya kichwa sugu. Vile vile una maumivu, una matatizo ya arthritis, matatizo katika maungio ya mwili wako hasa miguuni kwenye magoti, unakuwa una uvimbe ambao unakuwa unaambatana na maumivu makali sana. Kama una hizo changamoto basi pilipili ndefu ni moja kati ya best approach unaweza ukaitumia kupambana na hizo shida. Lakini pia ni warming stimulant, inasisimua mwili, inapasha mwili joto, kwa hiyo inaongeza metabolism kwa watu wenye uzito mkubwa. Pilipili ndefu na pilipili nyingine zote, kwa sababu zina ile tabia ya ile warming stimulant, ni warming stimulant, inasababisha mwili kuingia katika ile hali ya kuwa na joto kubwa sana, ina raise blood nini body temperature ambao ni very essential kwa metabolism. Lakini pia ni the best herbal medicine kwa matatizo ya poor blood circulation. Kama una mfumo mzunguko wa damu ambao ni hafifu, kama umeenda hospitali labda ukapima ukaambiwa labda mishipa yako ya damu ni dhaifu ama una matatizo katika mfumo mzunguko wa damu, basi matumizi ya pilipili ndefu kwa kupaka ama kwa kula ni very crucial na ni muhimu sana kwa watu wenye matatizo haya, na imeonyesha kuwa na ufanisi wa hali ya juu. Lakini vile vile capsaicin ni moja kati ya best antibiotics ambazo zimethibitishwa na zimeonyesha kuwa na ufanisi sana kwenye trial nyingi za kitibabu, za kitabibu. Kwa hivyo matumizi ya mara kwa mara ya hii cayenne pepper ama pilipili ndefu yanaweza yakakusaidia hasa kama una changamoto za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama vile minyoo, lakini bakteria na mambo mengineyo. Lakini pia ina improve tuna michirizi. Kama una ile changamoto ya michirizi, kwa maana michirizi mara nyingi huwa inatokana na kuharibika kwa blood vessels, mishipa ya damu, inasababisha damu kuvujia kwenye ile mishipa na kupoteza ufanisi au function ya ile mishipa. Kwa hivyo matumizi ya pilipili ndefu kwa kupaka ni bora zaidi kwa matatizo ya ngozi, na hasa kama una michirizi inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwako. Lakini pia kama una matatizo ya kikohozi na mafua, Pilipili ni moja kati ya ingredient nzuri sana unaweza ukaiweka kwenye mchanganyo wako ama portion yako ambayo inaweza ika contain limao ama ndimu, ika contain asali, ika contain pia cayenne pepper ama pilipili ndefu. Huo mchanganyiko unaweza ukawa ni the best treatment kwa matatizo ya mfumo wa upumuaji kwa maana ya kikohozi pamoja na mafua. Bila kusahau, hutaki kutumia pilipili ndefu kama una vidonda au umechubuka, kama sehemu yako ya mwili iko wazi, kwa sababu inaweza kukuletea changamoto kubwa sana. Lakini kama ngozi yako iko safi, unaweza ukatumia kwa kupaka pilipili ndefu na ikawa na msaada mkubwa sana kwenye matatizo yote ambayo tumeainisha, hasa yale yanayohusu ngozi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.